Kila wakati ninajaribu kukufikiria pale ulipo ili niongee na wewe kidogo mambo kadha wa kadha, kwa sababu akili yangu inafikiria. Na unajua ukishakuwa kiongozi ni kwamba unawafikiria watu. Ukimwona mtu anajiita ni kiongozi lakini hawafikirii watu, then kuna walakini katika uongozi wake. Kiongozi yupo kwa sababu ya kuwatumikia watu. Hiyo ndio aina ya uongozi wa karne ya 21, kwamba nafasi uliyoipata ni kwa sababu ya kuwatumikia watu. Sasa kuna viongozi wa aina mbili. Kuna wale ambao wanachaguliwa na kuteuliwa kama hivyo, lakini kuna wale ambao wana sauti ambayo sauti ile inatamaniwa kusikiwa na watu wengine, na watu wengine wakisikia ile sauti wanaikubali. Sasa yule naye ni kiongozi. Anaweza asiwepo katika eneo, asiwe katika mkoa au wilaya au nchi, lakini kokote alipo akizungumza kitu kikisikika, waliokisikia wanasema yes, hicho ni kitu sahihi. Kwa hiyo mimi ni kiongozi wa aina hiyo, na ndio sababu katika uongozi wangu natamani kila wakati kuongea na wewe. Sasa leo nataka nizungumze kwa habari ya uchumi. Niliongea kidogo katika muda fulani umepita, nafikiri clip utakuwa umeipata, lakini nataka niongee na wewe tena katika siku ya leo haraka haraka kwenye point. Shida tulionayo katika nchi za Afrika, niseme katika nchi ya Tanzania, ni kwamba tunatamani sana kuona uchumi wetu unakuwa. Kwa hiyo bidii ni kuona uchumi unakuwa. Sasa ile ni wazo zuri, kutamani kuona uchumi unakuwa ni jambo la msingi, lakini tunakosea sehemu fulani. Kuna sehemu tunakosea na pengine hatujui kama tunakosea. Nataka ufahamu kitu hiki ya kwamba huna sababu ya kuweka nguvu sana kwenye kutamani kuona uchumi unakuwa. Yaani shauku yako isiwe kuona uchumi unakuwa, kwa sababu principle ya growth, unasikia, yani ile growth, unapotaka growth katika eneo lote lile la maisha, growth katika eneo lote ni kwamba chochote ambacho kina afya huwa kina grow. Umesikia nilivyosema? Yaani kukua ni byproduct ya growth, ya nini? Ya growth, ya afya. Kukua, yani unapozungumzia growth ni byproduct ya health. Chochote ambacho kina afya huwa kinakuwa. Iwe ni mti, ukiwa na afya utakuwa. Iwe ni mtoto, akiwa na afya atakuwa. Iwe ni ndoa, ikiwa na afya ndoa ile itakuwa. Sasa eneo lote, chukua eneo lote lile, chochote ambacho unataka kikue, lazima mkazo wako usiwe kwenye kukua, mkazo wako lazima uwe kwenye afya. Nije kwenye uchumi haraka haraka. Ukitaka uchumi wa nchi uweze kukua, lazima uweke afya inayosababisha uchumi ukue. Mfano, lazima ujue kuongea na watu ambao wanahusika na swala zima la uchumi. Mfano, wafanyabiashara. Unakaa nao vipi wafanyabiashara? Je, wewe unayetaka uchumi ukue katika nchi, una mahusiano mazuri na wafanyabiashara? Nakuuliza swali. Umejenga mahusiano mazuri na wafanyabiashara? Je, ni wewe tu unayetaka useme na kifanyike, au wakati mwingine unatamani na wao waseme alafu muangalie mnafanyaje, baadaye mnakubaliana? Umejenga afya kati yako wewe na hao wafanyabiashara? Umejenga afya kati yako wewe na wafanyakazi? Wale wadau wanaopelekea kukua kwa uchumi, umejenga nao afya au unawaburuza? Sasa unasumbuka sana, unataka uchumi ukue. Uchumi ni kitu chepesi sana ukishajenga afya. Nasema hivi, chochote chenye afya kinakuwa. Unataka uchumi ukue, tengeneza afya. Kwa hiyo mkazo wako mkubwa ni kwenye afya.
Afya na wadau wanaohusika na mambo ya pesa pesa, biashara biashara, mambo ya uchumi uchumi. Unatengeneza afya na wao. Haiwezekani ukawa huna afya na wadau halafu ukatarajia uchumi ukue. Sasa uchumi unaweza kwa muda mfupi ukakua kwa wewe kulazimisha na kukandamiza na kusukuma na hivi na vile, na kweli utaonekana kama vile unakuwa. Lakini kwa mfano kule kwenye imani tunaambiwa habari moja. Kuna huyu kiongozi anaitwa Yesu, alikuwa akizungumza habari ya mtu alienda kupanda, lakini katika kupanda kwake zile mbegu, kuna mbegu zingine zilianguka juu ya mwamba. Yaani pakawa na udongo, lakini chini ya udongo kule pakawa na mwamba. Kwa hiyo zikaanza kuota, zikaonekana kijani kijani, ile mmea kijani kijani imestawi stawi hivi na hivi na hivi. Lakini baadaye pakatokea dhoruba, pakatokea joto hivi, hali ya hewa ikabadilika. Na kwa sababu hii mimea ikawa haina mizizi iliyokwenda sana chini, ghafla binivu ile mimea yote ikakauka. Na ndivyo ilivyo katika uchumi. Unaweza ukapush, ukalazimisha mambo yaende, sawa, yataenda kwa muda. Lakini mizizi ile kwa sababu haina kina, ni kwamba baada ya muda utashangaa vitu haviendi. Utashangaa haviendi. Kwenye mambo ya sayansi kuna wakati ambapo unakanyaga ile gari, accelerator ile inakuwa na momentum kubwa, inakwenda, lakini inafika wakati ukiondoa ile clutch ile, ukiondoa ile accelerator ile pedal accelerator kwenye gari, gari itaenda, itateremka kwa sababu iko chini ya mlima, inateremka kwenye mpando, itakwenda, lakini baadaye ikishaanza kwenye mlima momentum inapungua na mwisho wa siku gari inasimama. Kwa hiyo spidi ya gari wakati uko katika mteremko isikupe kiburi kudhania mambo yako sawa sawa. No, kuna mlima mbele ya safari. Kama hapajakanyagwa accelerator, na hiyo ndio mahusiano yale. Wanasikia health kati ya wanaohusika wadau. Kama hakuna health, mlima ukishatokezea utashangaa vitu vimekataa. Nasema hivi, kila chenye afya huwa kinakuwa. Bidii ya nchi iwe ni kutafuta afya na wadau wanaohusika kwa nguvu zote. Afya haihitaji mambo ya uchumi, haihitaji maombi ya mapadri, maaskofu, mashehe, sijui na nani. Huna haja kuweka maprayer hayo. Na ndio nakwambia, huhitaji maombi. Unisikie vizuri. Maombi yako ukiyaweka wakati hakuna afya, hautafika kokote. Mwe mnanisikiliza sana kwa ushauri na wapeni. Leo mnaweza mkaukataa, lakini kuna kizazi kitakuja kitanisikiliza, kitasema yule ndugu alikuwa na mawazo mazuri, lakini hawakumsikiliza. Nasema hivi, chochote ambacho kina afya huwa kinakuwa. It's a principle and it does not change no matter where you are. Haijalishi uko wapi. It's a principle hata katika ndoa. Kama wewe na mke wako, wewe na mume wako mna afya, yani maana yake mazungumzo yenu yanaeleweka, mnapanga vitu pamoja, mnaelewana. Wakati wa raha mko pamoja, wa shida mko pamoja, mnakuwa kuna hoja za kubadilishana mawazo, mmejenga afya katika familia. Hata pakitokea dhoruba mtasimama. Kwa sababu gani? Chochote chenye afya kinakuwa. Kuanzia uchumi, njoo kwenye ndoa na kila kitu, hata kwenye michezo. Hii nchi yetu tutakuwa tunafungwa kila siku huko. Kwa sababu gani? Mmejenga afya kati ya ninyi. Mnasikia? Nyie viongozi na hawa wachezaji, mmejenga afya. Nakuuliza swali, mmejenga afya? Tuzungumze kwa ukweli. Mtatafuta mchawi miaka inaingia na kutoka. Mimi nimefuatilia michezo hii muda mrefu sana, yani zamani sana, kuanzia zamani huko enzi za kina Sunday Manara. Mnamjua Sunday Manara nyie? Akina Sembuli wale. Unawafahamu? Akina Manga, akina Jongo, zamani long time. Unaona majina kwanza uyafahamu haya majina. Uyafahamu kwa sababu ni zamani sana. Mpaka inakuja wakati wa kina Peter Tino anafunga magoli 5 ghafla hivi na hivi na hivi. Kuja mbele huko, nyuma kazi nyuma kule. Je, tumejenga afya kati ya sisi ambao tunataka? Kwa sababu hao wanapoenda kuwakilisha kule, wanawakilisha nchi, na wakishinda kule ni kwamba nchi inapata sifa, dunia inajua kuna Tanzania, na kwamba Tanzania inajulikana kabisa kwamba katika michezo iko juu. Hiyo peke yake ni moja ya njia ya utalii. Sasa hao wanapoenda kule, wanapoenda kuwakilisha nchi, unasikia wanalipwaje? Tujioje maswali hivi. Kwa mfano, viongozi wa serikali wakienda nchi kule, wakienda huko nje kuwakilisha huko, wanapewa kiasi gani ile pa diem? Kale kahela kao kwa siku moja kanakuwa ni dola ngapi? Sasa tumepeleka maafisa wengine wa nchi, lakini kupitia michezo tunawalipa kiasi gani? Maswali, tuzeni maswali.
Yaani iko hivi, katika Watanzania wanaosema ukweli mimi number 1. Yaani ikitokea kwa mfano panapigwa kura, lakini zipigwe na malaika, sio na Watanzania. Wasipige Watanzania. Kwa sababu zikipigwa na Watanzania number 1 atakuwa Mheshimiwa Rais. Lakini zikipigwa na malaika kutoka mbinguni, kwa bwana, katika hawa Watanzania msema ukweli ni nani? Mimi nitachukua number 1. Alafu ndio mtafuatilia wengine. Tuzungumzage na ukweli wakati mwingine. Tuambizane kabisa ukweli. Nasema hivi, afya inapokuwepo katika eneo lolote katika nchi, lazima growth itokee. Ukiona hakuna growth katika eneo lote, kwa sababu hakuna afya. Mnalaumu walimu kwamba walimu sio wanafelisha. Kuna afya kati ya nyie viongozi nyie na walimu? Kuna afya? Swali, kuna afya? Yaani tukiita walimu tuwaulize, jamani, kuna afya hapa? Mavitamini na ma carbohydrates haya na ma protein unasikia bwana, na manini mafati yamekaa vizuri kati yenu ninyi na hao wakubwa wanaotoaga hela. Kuna afya? Na kazia nasema tena, chochote chenye afya huwa kinakuwa. Nirudi katika uchumi. Ukitaka uchumi wa nchi ukue, acha hizi propaganda za mambo ya makaratasi kwenye makaratasi na nini na nini. Nazungumza ule uhalisia, ile reality. Kujua kabisa kwamba uchumi unakuwa, ni lazima pawe na afya kati ya nyie mnaoshikilia hela huko na wadau, na hao wadau. Kama afya hakuna, then hakuna kitu hapo. Lazima pawe na afya. Tunakwenda katika mambo ya madini na nini na nini, tunataka tuangalie hao wachimbachimbaji wadogo, tuna afya nao? Tumeweka afya? Unataka hela zipatikane kwenye madini, walete madini yaje huku. Kuna afya? Kama hamna afya, zitakwenda Kenya huko, na kwenda Rwanda na wapi na nchi zingine zitakwenda hizo hayo madini. Lakini mkiweka afya kati ya ninyi mnaoshika hela nyinyi wakubwa kubwa na hii na hao wadau katika eneo hilo, ni kwamba utakuta kabisa vitu vinakaa vizuri. Kwa hiyo kitu cha msingi kitu gani? Cha msingi ni kwamba unaangalia katika nchi eneo lipi unataka lifanye vizuri. Ndicho unachoangalia. Kwamba nataka katika eneo fulani lifanye vizuri. So kinachofuatia ni kwamba sio unakazana lile eneo lifanye vizuri, unakazana kuangalia, je, kuna afya kwa wanaohusika. Ukishaweka afya, ile eneo lazima lifanye vizuri. Kule wananiita Mzee Fumbua Macho, hapa naitwa Bishop Mpemba. Niandikie kama unasikia raha. Email yangu inasema fumbuamacholeo@gmail.com. Na kazia tena na tena ya kwamba chochote chenye afya huwa kinakuwa. Bye bye.